Clement Masombo, KTN.
Nam, tukitoka huko Rome, Italia, sasa turejee hapa nchini. Viongozi wakuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wamekaribisha hatua ya waziri wa afya Aden Duale ya kukagua madaktari wa kigeni wanaofanya kazi humu nchini. Muungano huo unaituhumu bodi ya udhibiti wa matibabu, baraza la matibabu na madaktari KMPDC kwa uzembe, wakilaumu hatua ya kuwaruhusu madaktari wa kigeni wasio na sifa nzuri katika mataifa yao kuhudumu nchini bila kupigwa msasa. Sasa wametoa wito wa udhibiti mkali, wakisema kwamba zaidi ya madaktari 4,000 nchini wamebaki bila kazi, huku zaidi ya madaktari 1,300 wa kigeni wakipewa leseni za kufanya mazoezi nchini Kenya kwa kazi nafuu.
We've learned that these private hospitals and these mission hospitals have perfected the art of casualization, the art of importing the foreign doctors into their hospitals, confiscating their passports, and then employing them in very deplorable and variable situations, to the point that then these doctors are being coaxed to doing all these unethical procedures.
That as a patient, when you lie on that theater bed, as you consent for the surgery, you hope that whoever is operating on you is qualified and they're going to wake up at the end of the surgery. As a patient, you have no powers to ask a doctor their licenses or qualifications. You're assuming that a body being run by taxpayers' money has done their part. And this body is called KMPDC. And today I can dare say that KMPDC has failed Kenyans.